Msikilizaji wa Mtungi Simulizi, nikukaribishe katika simulizi mpya kabisa hii inayokwenda kwa jina la Mjeda Inauma. Je, ni nini hicho ambacho kinauma jamani? Basi nikukaribishe tu uweze kusonga nami mwanzo mpaka mwisho tuweze kujua simulizi hii ina nini ndani yake. Mimi naitwa Trishi, karibu. Hebu wewe harakisha basi. Yaani wewe sijui utakuwa lini. Yaani jamani, hasara hizi jamani. Watu wanazaa watoto wengine tunazaa magugu maji. Mama yangu aliongea tu maana ana mdomo huyu ka. Nilikuwa najiandaa naenda kumpatia rafiki yangu anaitwa Nilikuwa najiandaa naenda kumpitia rafiki yangu anaitwa Aika. Kwenda huko kwa rafiki wa kakake mwanajeshi, maana tulikuwa tumealikwa huko jamani. Tukamuone. Alisema nimsindikize maana akasema hawezi kwenda peke yake, mamake atamzuia. Jamani, hata kama anatoka na kakake, ila eti lazima aende na wakike mwenzie. Hawa watoto wakishua hawa. Hapana jamani. Eti anahisi eti atakwenda kwa mwanaume. Wanaweza wakapanga njama huko za yeye na kakake, mimi sasa ndio wa kumlinda jamani, huyu hapana. By the way, mimi naitwa Rahma, ni mtoto wa pekee wa mama yangu ambaye ni single mother. Mama, baba, maana baba alifariki bado nipo mdogo sana. Kwa hiyo nakaa na mama yangu tu hapa. Na sio kwamba nilisoma sana, hapana. Niliishia O level, yani sekondari, kutokana na ugumu wa maisha. Ila huyu Aika kwao ni wana pesa. Na si unajua ukiwa na rafiki wa kishua afu ndio hivyo unakuwa kama chawa vile. Na huyu rafiki. Sawa, harakisha sasa wewe jamani. Tupatage sisi hata chochote kitu jamani. Wewe mtoto. Sijui upoje? Yaani muda wote una shida. Yaani unajiandaa tu. Hapana. Mama alizidi kuongea jamani. Mama jamani. Nakuja mimi nataka niende huko kama vile mtumishi. Niende ushuani juani. Ujue wewe haya huko. Nilisema wewe bwana we, hebu harakisha huko. Mwenzio anakusubiri bwana. Mimi mwenyewe nataka zangu niwahi nikafungua huko kamgahawa. Nipata hata hivyo 200 200 vya kuendeshea maisha. Mama alikuwa na kimgahawa chake ambacho kinampa 200 200. Sawa mama, natoka naenda mimi jamani. Nitoka nimevaa zangu kisuruali changu pembe pambe kabisa. Dada, unajua kunikamata. Ilikuwa ni kago na shati moja. Hii tunayo sare mimi na Aika ndio tulipanga tuvae. Nikavaa na kamtandio changu jamani. Hapana, nilijua kupendeza. Na jinsi nina shape dodo, nilinoga hatari. Na kimtandio kilikaa mahala pake. Jamani, na vipoda poda kwa mbali. Haya, shangingi langu sasa lishapendeza hapo, najiona lenyewe ndio top in town. Mwanamke mzima hata mchumba wa kusingiziwa huna. Da, ila jamani hapana. Nilimtizama sana maana alikuwa anaongea kweli, sina hata wadawa jamani. Wewe mama hapana. Mara simu yangu ikaita. Alikuwa ni Aika anapiga. Hivi unakuja ama tunakusubiri ni wewe tu ujue? Nikamwambia sawa nakuja, nishajiandaa jamani. Haya, chukua hiyo poda. Chukua hiyo boda, nitalipia mimi sawa kipenzi. Jamani, tajiri wangu hapa pekee ndipo napokukubali. Haya nafika hapo chap chap shogangu. Mama, baadaye tutaonana shogangu, baadaye. Bye. Nilimwaga mamangu maana nikichelewa hata dakika 10 nitamkwaza rafiki yangu. Maana ni makasiriko isivyo kawaida. Haya nirudie. Haya wewe nirudie usiku hapa, utalala nje. Mimi sitaki upuuzi kabisa kwangu. Uwahi tu kurudi na utapitia pale funguo sawa? Kama itatokea emergency ya wewe kulala huko kwa kina Aika, uniambie mapema sawa. Nikamjibu sawa. Huku nikiondoka niliita bodaboda maana nilikuwa nina namba yake. Kupata mwendelezo, nilifika salama tu. Nikamkuta tayari yeye na kaka yake walishajiandaa. Nilifika getini nikampigia simu akaja akanikaribisha. Akalipia na nauli tukaanza kupiga story. Sema huyu ni aina ya asili. Sema huyu ni ana asili ya kujishaua sana. Si unajua watu wenye nazo jamani. Sisi wasafisha njia tukae kimya tu. Maana tunakuwaga tunajisifia sana na kujichangisha, ila hawa sasa wenyewe nazo wanaishia tu kutudharau. Na ni hatari na nusu. Tunavumilia maana mimi nishamzoea.
Jamani Rahma, umechelewa, wenzio wamekusubiria kitambo ujue. Alikuwa ni mama yake na Aika. Jamani mama, shikamoo. Mama yangu, nilichelewa. Unajua tena kujiandaa kwetu. Hatuna gari cha haraka haraka. Nilimjibu kwa heshima. Mama yake na Aika alikuwa ananipenda sana. Maana alikuwa anasema eti nina adabu na ni mchangamfu sana. Ndio maana nimeweza kuwezana na Aika japo yeye kashafikaga chuo na yupo chuo sasa mpaka sasa, na leo ilikuwa ni weekend tu. Maraba mwanangu. Ila nyie na kama mnaenda kwenye party, kumbe ni hapo tu ku refresh mind. Ah jamani, muwai sasa ili muwai kurudi. Niliitika tu. Haya mrembo wangu, umependeza. Haya mrembo wangu umependeza, ila jamani, maneno yote haya nimemaliza hata kukuambia hongera zako. Sijakwambia umependeza sana mwanangu. Nitabasamu tu, nilipenda jinsi alivyonisifia jamani, na vile ninavyopenda sifa. Ya, ilikuwa ni hatari. Nikamwambia asante mama. Nilisema huku nacheka, alibakia Aika. Mimi sasa cheusi nisisifiwe, niotee meno ya dhahabu. Wanasifia wenye rangi tu. Haya, tuondoke, alisema Aika. Yaani kingine ni ana wivu huu jamani. Hapana. Yaani hata shule nilikuwa nikimshinda Max anavyolalamika. Jamani utasema kashindwa nini yani hapana. Mbona na umependeza sana tena hata kunizidi mimi shoga yangu Aika. Nilimtizama huku nikimpandisha nyusi, alitabasamu. Akanitizama. Hata nini sasa warembo wangu wazuri? Alisema kaka yake anaitwa Swalehe. Yeye ni mchangamfu mno, alafu mzuri kuliko hata dada yake Mishau. Ni mwanajeshi kama rafiki yake. Tunaenda kumuona. Haya, mwai kurudi sasa sawa eh? Alisema mama yake na Aika na tukaondoka, tulipanda gari la kaka yake Aika hapo, maana kaka yake Aika anakaa kwake, ila leo alikuja kutembea kwao. Kwa ilikuwa ni weekend na ndio ikatokea huo mtoko sasa. Tukaondoka hadi kwa rafiki yake na kaka Swalehe. Namuita kaka kozi ni kaka wa rafiki yangu. Tulifika tukapokelewa. Jamani, hii nyumba ni nzuri. Hapana. Yaani ni nzuri kuliko hata kaka yake na bishangazi hapa. Mama hupenda kusifiwa. Nilipapenda bure, huku ndani ni full AC. Kwanza nyie kuna swimming pool na kulikuwa na wafanyakazi watatu mle ndani. Yaani ni shoti ni pazuri mno. Palikuwa ni ghorofa moja. Ni pazuri. Yaani ningekuwa na simu kubwa ningerekodi kabisa, ila ndio hivyo. Kiswaswadu changu, wenzangu ni wana kazi ya kujifotoa tu. Nilitamani ila sikuonyesha kabisa. Walikuwa wakiendelea kujirekodi na simu zao, nilitamani ila nilikuwa sina mbele, nyuma wala kati. Mimi nikawa nashangaa tu, maana sina lolote na kiswaswadu changu. Jamani wewe naye usipige picha na mwenzio. Sasa sijui ukoje wewe, hapana. Alisema kaka Swalehe, namuita kaka kusini kaka yake Aika. Wewe naye mimi sitampa kwani simpigi jamani. Hapana. Hata kama mimi nakopiga picha za kuposti. Mimi niko napiga picha za kuposti. Alisema Aika kwa nyodo kweli. Ila haikuniuma kwa sababu nimeshazoea mimi hizo kero zake ni za kawaida kwangu. Yeye kumpa mara moja kwani ataimeza. Alisema kaka Swalehe, hakujibu wala nini, alimtizama tu akamsonya. Jamani kaka Swalehe, yeye kasema anapiga picha za kuposti. Kwa mimi nijue hapo hata kama ni kierere. Nilisema kukatisha maneno ya hapo. Ndio mwambie huyu mwanaume. Alisema Aika, na hapo ndipo walipoanza kuzozana, basi kelele tupu. Sikushangaa kwa sababu wamefuatana, ni kitu cha kawaida au kugombana mara kwa mara. Mara anakuja yule rafiki yake kaka yake Aika. Jamani ni mzuri. Alikuja kavaa pensi na vesti na hivi kapanda juu na ana rangi. Alipendeza. Plus ni mzuri jamani, hapana. Mara ya kwanza nashangaa mwanaume ni mzuri. Jamani huyu. Nikae kimya. Tutalizungumza ili baadaye. Wageni karibuni, naona mnazozana. Nini shida hapa? Aliongea kwa kitabasamu. Jamani na meno yake meupe. Inazidi kunivutia. Afu ni ana vishimo kwenye mashavu jamani. Huyu kaka. Wale walishtuka. Jamani wanaojuana. Walisalimiana. Hadi Aika mama nyodo. Niliona anamshangaa huyu mkaka jamani, ni mzuri. Karibuni jamani, nilikuwa najimwagia mwagia maji. Alisema yule mkaka mzuri, namuita hivyo kwa jina lake nilikuwa silifahamu. Tulishakaribia bwana, huoni tulikuwa tushaanza na kugombana, alisema kaka Swalehe. Jamani chakula kimechelewa, Cause nilitoa delivery hajafika mpaka sasa, tunaweza tuka have a nice drink huku tunapiga story tu mbalimbali, au vipi? Eti su tupate waini kwanza au vipi? Aliuliza yule mkaka mzuri. Mimi namuona hivyo, sikuwa namfahamu jina lake tayari. Okay, haina shida. Unaweza kujitambulisha kwanza? Mimi hawa wote ni wadogo zangu na hawakufahamu vizuri, alisema kaka Swalehe. Okay, naitwa Raphael. Nice to meet you. Ataka kunipa mkono akanyosha Aika. Ataka kunipa mkono akanyosha Aika. Naitwa Aika, mdogo wake na Swalehe. Na huyu ni rafiki yangu anaitwa Rahma. Anakaa Temeke. Alikuwa kama ananitenga fulani ila nishamzoea bana. Oh wow, inapendeza kuwa na rafiki the least like her, alisema Raphael. Sorry, naweza kwenda jikoni maana mimi hivyo vinywaji mimi situmii. Naweza kwenda kupika bites kama nitaruhusiwa. Nielekeze jikoni. Niliona nifuate. Niliona nitafute excuse maana panapofuata hapa ni madhali. Yaani ni miaibishano tu mitupu. Ni kudhalilishwa. Alinielekeza na mimi nikaenda jikoni, na kwa upande wa jikoni ipo. Yeye niko fire. Nilikuwa nakaanga vikokoto na vikababu na vibibi, lakini mpaka kule wanasikia. Nilimaliza nikaleta mezani, wakawa wanapiga story huku wanatafuna. Ilikuwa kama chombezo ya story. Na alipenda akawa anavisifia kasoro Aika, yani yeye ni rafiki yangu lakini usiombe ya kutoa out jamani. Ikifika huko anaanza kukutelekeza jamani. Inabidi ushtuke mapema, unaweza hata ukaacha muda wa kurudi. Ndivyo alivyo huyu mwanadada. Tulikaa na chakula kikaja, tukala, wakawa wanacheza game. Sasa huyu Aika kujifanya shuhuda. Hapana, eti anamshangilia Rafael. Mimi nikawa namshangilia Swalehe, ila baada ya muda simu ya Aika iliita. Alikwenda kupokea pembeni. Akamaliza akarudi. Kaka, naomba tuende, kuna nusi naenda kuchukua kwa Zulfa za kesho Jumatatu. Naomba twende ili twende wote nyumbani. Ili mama asije akasema. Alisema Aika bila hata kujali na mimi nipo. Na vipi kuhusu Rahma? Swalehe aliuliza. Jamani, huyo kwao ni anapajua. Ataenda, afu mama yao sio mbabaifu, atamuelewa. Akaniwekea shilingi 20,000 akaondoka zake. Na kuniacha mimi nashangaa tu. Yaani ananiacha na mtoto wa kiume. Usijali, nitakupeleka, alisema Raphael. Maana ameondoka bila kuaga. Utanielekeza, nitakupeleka, usijali madam. Nilishukuru nikasema sawa. Nilimshukuru tu kwa msaada wake. Sorry, unaweza nisubiri hapa, naenda kuvaa nguo ndefu. Nakuja, siwezi kudrive nipo hivi. Nilisema sawa. Yaani ni mchangamfu balaa. Basi alibadili nguo hizo. Akaja tukapanda gari kwenda nyumbani. Mimi nilikuwa namuelekeza ila alikuwa ananitizama sana. Unajua kupika madam? Nimekupa sifa zako, alisema Raphael. Nilimtizama tu, sikumjibu kitu. Nitabasamu tu kwa vile napenda sifa, bala ila ni vile tu sisifiwagi. Huyo ni rafiki yako kivipi? Rafaeli aliuliza. Nilimtizama tu nikabadili mada. Jeshi mkienda kusoma kuna mafunzo makali. Alinitizama tu. Akaniambia nani kakwambia? Mimi nilikuwa nataka nijifunze huko, sasa nikaanza kutishiwa jamani. Ila mimi hapana. Ni tembo. Nikaanza kucheka. Amekudanganya, ni kawaida kama ukizoea mwanzo utaona ni mateso. Nijikuta nacheka kwa nguvu, yani naleta uswahili wangu sasa bado mapema. Mimi waliniambiaga hivyo basi nikasema siendi. Mimi mama nilikuwa mpaka nalia nikiambiwa habari za jeshi. Basi mama alikuwa akinichokoza kila wakati kuhusu hiyo jeshi mpaka nilikuwa nakomaa. Mimi jamani mama naye hapana. Tulikuwa tunapiga story nyingi za uongo na kweli jamani. Hapana, mimi naye nilizidi uongo sana. Sasa sijui aliamini sielewi, hata atajua mwenyewe. Alinifikisha mgawani kwa mama, kwa maana mama alisema nipitie huko kuchukua funguo sasa. Nikamwambia asante umenifikisha nyumbani, nilimshukuru. Nikamwambia sawa usijali, kwani hapo ndio kwenu? Nikamwambia hapana, hapa ni kazini kwa mama yangu. Na mimi huwa nafanya hapa. Alinitizama akasema sawa. Sasa naomba namba zako ili kukiwa na shida yote tutawasiliana. Nilicheka tu nikamwambia sasa namba yangu jamani ya nini? Kwani mimi na wewe tutaonana tena? Akaniambia hamna, binadamu huwa tunakutana.
Hutaki kuwa rafiki yangu Rahma? Mimi sio wa hovyo namna hivyo. Nilimtizama nikampa aandike kwenye kisimu changu akaandika, tukaagana zetu. Sisi yeye akaondoka. Yaani hata sijaingia ndani ya mgahawa nasikia SMS kuangalia hivi. Nakuta ni yule mkaka Rafael. Tena katuma umeiona? Mimi nikajua ni namba kuiona, nikasema ndio. Nikaingia zangu ndani mgahawani kwa mamangu. Mamangu kipenzi, nimerudi. Nilimwambia nikimkumbatia mama kwa nyuma. Nilikuwa nataka nikupigie simu maana saa 10 shoga yangu. Vaa nguo hii utoke uende ukahudumia wateja, maana hapo unahisi unajiona tajiri kwa sababu eti umepewa kwa 10,000. Yaani wewe hela ndogo zinakupumbaza akili we mtoto. Mama, kwa kuongea jamani, hapana. Ningerithi huo uongeaji sijui ningekuwaje. Maana vya kurithi vinazidi sana. Nilijiandaa nikaenda kuwahudumia wateja kama ilivyo kawaida. Nikawahudumia wateja. Tulimaliza sasa na tukafunga tukarudi nyumbani. Yes, ndio kuangalia simu. Nakuta text imethibitishwa eti shilingi 50,000. Nilijua mwanzo labda ni Aika, maana yeye ndio huwa ananipa pesa ndefu kidogo. Nilimpigia akasema sio yeye. Shoga yangu, wewe umepata mchumba huko unanificha. Niliona na yeye ni mzinguaji tu. Maana mimi sipo serious, yeye analeta matani. Maana mimi nipo serious, yeye analeta matani. Nilikasirika kweli. Nikakataa, nikakata simu. Mimi masiara na hela sitaki kabisa. Ndio maana nilivumilia dharau zake. Najua kuna kitu napata pale kwake. Ndio akili ikaja itakuwa ni Rafael. Ndio kumpigia simu akapokea simu yeye. Asante, nimeiona, ila kwa nini umenipa hii jamani? Nilimwambia Rafael, alicheka. Jamani, kampani yako tu nimeipenda. Na hiyo ni shukrani ya kuniamini na kunipa namba yako rafiki yangu. Haya lala, mimi kesho naenda kazini, sawa mamangu. Nilimsikiliza tu nikaambia usiku mwema. Nikawa nawaza acha nianze kumuuliza mama kuhusu tabia za wanajeshi. Eti mama, wanajeshi wao wapoje? Yani tabia zao wanakuwagaje? Yani wanakuwaje waje? Mama niambie. Nilimuuliza mama maana yeye ni mtu mzima anaelewa. Akaniambia wewe naye. Wanajeshi hamna watu malaya kama hao. Yaani Israeli akikushindwa kukutoa roho kwa kukuua mapema, anakupa mwanaume mwanajeshi au daktari. Ni malaya hao watu. Sasa wewe kama umepata mwanaume mjeda huko, wewe jipange huko bibi. Nilimtizama mama, sikumaliza yani. Mimi nimekuuliza, nimemuuliza tu. Nimekuuliza tu mama, ushaanza kutafsiri mengine. Naenda kulala mimi. Nilinyooka chumbani kwangu kujiandaa kwa ajili ya kesho kazini. Nililala. Maana huyu mzee ka. Nilikuwa na chumba changu kwa zile nyumba ilikuwa kubwa na ni ya kwetu. Hatujapanga kabisa, ni kwetu maana marehemu baba aliacha hii nyumba japo ni ya kawaida sana. Asubuhi ilifika salama kabisa, niliamka salama na mshukuru Mungu. Niliamkia kuchota maji mimi dada wa watu, maana pale nyumbani maji shida hatari, na bombani hakuna wala nini. Unafuata huko chini mabondeni. Basi nilifuata maji nikaleta zangu nyumbani, nikafanya usafi, nikajiandaa kwenda kazini kwa mama. Maana mama yeye alitangulia mapema, nilijiandaa nikaenda kazini. Mida saa 6 hivi aliingia mteja mwenyewe magwanda ya jeshi. Niliinuka kumhudumia, namkuta ni Rafael. Hiyo umekuja kufanya nini hapa? Nilimuuliza, alinitizama. Nikamwambia mimi ni mteja, hebu nihudumie. Na nataka ulichopika wewe jamani. Nilicheka nikajua huyu mkaka mzuri, bangi tupu. Nilimpa chakula chake, haya hicho hapo bosi. Nilikuwa nina adabu sana kwenye kazi, hata nakujua vipi. Siwezi kukuletea masiara kazini hata robo. Upo makini na kazi yako eti bosi. Nilicheka nataka nijibu tu, mama akaniita kwa sauti ya juu kweli. We mjinga, hebu njoo huku kuna mteja mwingine. Sawa mama anakuja. Nikaondoka kumuelekea mama yangu. Sasa nikamhudumie, nikahudumia wateja wengine. Mgahawa wetu japo ulikuwa mdogo lakini ulikuwa msafi muda wote. Na hapo ndipo uswazi, je, ungekuja huo Oysterbay kuogopa matapeli. Nilimaliza kuhudumia naangalia alipokuwa amekaa Rafael simuoni. Nilipotezea tu, nikarudi kwa mama, nilishamaliza kuhudumia tayari wote, napita kutoa vyombo. We mjinga, mbona yule mwanajeshi kaacha 30,000 na amechukua chakula cha 4,000 tu? Au unakopishaga wewe mjinga afu huandiki? Angekuwa sio mwaminifu, Niambie jamani mama. Yaani unawazaga tu ujinga muda wote. Nilisema tu sijui. Nyoko. Sijui wewe haya. Utakamatwa kabisa kama unaona eti ni mjeda. Ana hela, umeatimba. Tayari wewe tu hao omba omba kama sisi. Ana hela angekuja kula uswahilini haya. Wewe endelea tu kukopesha. Mamangu yaishi, ngoja nikakusanye vyombo nikaoshe. Haya ndio ufanye haraka sasa wewe bichwa, yani mama. Siku zilipita na ndio ikawa tabia ya Rafael mchana kuja kula nyumbani kwetu kwenye mgahawa wetu, na kuna wakati alikuwa anakuja na wanajeshi wenzie, hivyo tulikuwa tunapiga pesa sana. Na huku Aika akiwa busy na chuo, ni tunakutana mara moja moja tena weekend tu. Na kwa upande wa rafiki, urafiki wetu mimi na Rafael ulizidi kupamba moto, yani hatari tupu. Siku ilikuwa Jumapili, huwa tunachelewa kufungua mgahawa. Sisi nilikuwa bado nipo kitandani. Nishamaliza mambo yangu, nikakaa kitandani tu nimetulia. Simu ikawa inaita, ni Rafael, nikapokea. Akaniambia unajua kwamba leo saa 6 usiku ni birthday yako Rahma. Nilishangaa. Wewe nani kakwambia sasa wakati mimi siwaambiagi watu? Alicheka kweli. Akaniambia kwa hiyo umesahau kwa wewe ndiye uliyeniambia mwenyewe mama cha maneno. Umesahau? Nilicheka maana haiwezekana kweli nilimwambia mimi mwenyewe, ila nilifanya tu nimevurugwa na maisha tayari. Labda niambie. Naomba tutoke mimi na wewe, yani saa 6 kamili tukute pamoja. Nitoa macho, yani mimi na wewe, nilishangaa kweli yani. Kwani kuna shida gani Rahma? Mimi kutoka na wewe? Mimi si rafiki yako. Mimi si rafiki yako. Sasa wasiwasi wa nini sasa? Jamani wewe njoo bana nyumbani au kuna shida? Mimi nakuahidi usalama wako na nitakurudisha baada ya saa 6 usiku. Nataka ufurahie siku yako kuzaliwa. Kwani umesahau uliniambia hujawahi kuenjoy siku yako ya kuzaliwa? Nilikumbuka nishawahi kumwambia hivyo Rafael. Nilikumbuka nishawahi kumwambia hivyo Rafael. Ila Rafael, je nyumbani kwako? Nilikuwa na sita sita sana. Yaani tunakotokea hapa ila kuna sehemu tunakwenda sawa. Sawa mamangu. Yaani tunatokea hapa ila kuna sehemu tunakwenda sawa mamangu. Nilikubali maana alinishawishi sana. Nilimwaga mama nikasema naenda kwa Aika. Leo amesema anataka anifanyie surprise special for my day. Mamangu huwa anaga shida. Alikubali akanipa na funguo ya ndani ili nikija nisimgonge usiku. Nilifika nyumbani kwa Rafael, alikuwa tayari kashajiandaa, kapendeza kinoma. Alivaa casual. Mimi nilikuwa nimevaa kibaibui changu kizuri tu na mtandio mweusi. Wow, umekuja kweli. Ila sasa vaa hii. Alinipa nguo muundo wa abaya, sijui mnaita wenyewe, mimi sijui. Nilivaa jamani, nilinoga hui, nilipendeza. Na sijai kuvaa nguo hiyo maana hizi zinakuwaga ni leo tu. Nimekununulia hiyo kozi, najua wewe huwezi kuvaa nguo fupi. Ila sipo vizuri kwenye kuchagua. Nitabasamu tu nikamwambia usijali. Nimeipenda mno. Na ilikuwa nzuri, haionekani kama hizi za 45,000. Ilikuwa pambe hatari ya kijani ya jeshi. Basi tuliondoka tukaenda sehemu moja kali kweli, imetulia haina makelele. Walikuwa wamepambwa hatari, ilionekana ni ufukweni na ilikuwa ni usiku tayari, hivyo tulikuwa wawili kwenye meza. Jamani, meza ilikuwa imepambwa sana. Hapana. Ningekuwaga na simu ningerekodi tukio lile niwaonyeshe. Asante, hiyo yote ni kwa ajili yangu. Alisema ndio, akinipa kibox kimoja. Akaniambia unaweza kufungua hii hapa. Hii sio zawadi ya birthday, ni yako binafsi. Basi nilifungua jamani, nilikuta ni simu nzuri pale kwenye box lake kuna picha ya Apple lililong'atwa jamani. Nilifurahi mpaka machozi yakawa yanalenga lenga. Mimi kweli ni ya kwangu kweli kaka Rafael? Alitikisa kichwa, nirukaruka mimi jamani. Niambia usijali, utakwenda kuseti mwenyewe huko nyumbani na kama unataka hii video nitakutumia. Nilikubali kwa kuseti simu, nafahamu. Nishakaa na wasetaji simu. Ilipita muda tupo tunakula na tunaenjoy. Sasa ni kama nilikuwa nimejichafua. Rafael akasema ananielekeza mimi sielewi. Akainuka mwenyewe kuja kunifuata jamani. Ule ukaribu wetu wa pumzi ulinipa shida sana. Afu akakaganda ananitazama kwa muda. Mimi nikainamisha sura chini. Akaniinua kwa kidole. Ilikuwa ni karibu saa 6. Nilishtukia tu kasogeza mdomo wake akaanza kunipa juice jamani. Ilikuwa ni ghafla lakini naona aibu.
Nilikuta nashindwa kuvumilia, nikaa natapatapa tu huyu mkaka da. Nijikuta tu utamu wa juisi unanizidia. Nilianza kulegea na mimi nikaanza kumpapasa upande wa kichwa, nikaona wewe usinitanie. Akanibeba akanipeleka kwenye hema moja hivi hapo, alikuwa ameshaandaa hadi hema. Lakini kulikuwa na maboksi ya zawadi humo jamani. Acha aendelee kunipa juisi muda huo. Hata haongei ni juisi tu. Nilegea mimi. Jamani, sitaki kulegea hivi. Huyu mkaka ni kiboko. Siku ya kwanza kupewa juisi ni siku ya birthday yangu. Maana hapa alarm ililia ikimaanisha kwamba ni saa 6 kamili. Alafu bado anaendelea kuninywa tu. Nilitamani tu yani kufanya vitu vya ajabu aisee. Alizidi kunichanganya. Vilio yani nilishindwa kuelewa kwa nini nilegea hivi. Maana kumtoa nilikuwa nataka, ila cha ajabu nikawa namshika upande wa kichwani kumaanisha kwamba aendelee na kazi yake. Huyu mkaka jamani alizidisha sana, maana alikuwa anasubiri kama kuna chance nipumue. Alafu anarudi sema huyu mkaka, mbona kama kaniweza hivi mtoto wa mwenzenu? Maana kila nikitaka kuongea ananipa juice. Jamani mimi nafanya hivi bila hata kuapproachiwa. Yaani bila hata kutongozwa. Jamani, aliendelea na shughuli yake jamani. Alikuwa ananipa juice kwa pupa sana. Na baadaye akawa anaanza kunipa juice taratibu. Sasa nijikuta nazidi kuchanganyikiwa zaidi. Jamani mimi nilikuwa sina cha kufanya. Sasa maana alikuwa akinikamatia kwa nguvu na mimi nishanogewa tayari. Basi nilikuwa natoa ushirikiano ipasavyo. Aliendelea mpaka alipoona nimerejea tayari vilivyo. Alishuka chini shingoni napo anapanyonya, halafu mkono anaweka hapa juu ya kiuno pembeni ya tumbo, yaani ubavuni. Akawa anabinya, basi mimi huku naruka tu kujichekesha kama mwewe, yaani kama mwenye kuchanganyikiwa. Huyu mkaka hapana. Kwa penyewe aliniweza. Nikapoteza network kabisa kama sipo nyumbani. Na hatupo kwenye nyumba halali, tupo kwenye hema tena ufukweni jamani. Hatari tupo. Hapo nilikuwa nahisi kama nipo sayari nyingine. Oh jamani, kushtuka kifuani. Alishuka pale kwenye kitovu. Akaanza kupachizia na ulimi. Huyu mkaka huyu alikuwa anataka kuniua nahisi jamani, maana hii hapana. Nikaanza kutoa sauti fulani hivi. Mimi nilikuwa naona kama napiga kelele, najaribu kubana mdomo. Yaani lakini wapi, navuta pumzi kwa shida. Jamani mimi huyu, mbona nilikuwa ananiambia Rahma, usizibe hiyo sauti mamangu. Utachoka mapafu. Mimi hiyo ndo naipenda. Jamani huyu, hapana kwa kweli. Ikabidi tu niachie jamani. Mkono si ndo akaupeleka kule kule kwenye utamu unapoanzia ui, yani mimi muda huo hata sielewi nguo tulitoa saa ngapi. Jamani sikumbuki kabisa kuhusu hilo. Nilikuwa naona raha tu. Basi na yeye akazidi kuigusa gusa kule kwa bibi jamani na mkono. Akili yangu ikatuma, yaani akili yangu ikanituma kabisa kuna kitu nataka. Nilikuwa nataka ile pipi ya kiutu uzima. Mimi nikaanza kuililia sasa. Na yeye hakunipa mpaka alipoona nimeiva kisawa sawa. Yaani shida tu hapo. Akaupeleka, si ndo akaiweka jamani. Nilipiga ukunga. Jamani maumivu niliyoyapata. I say sijai kupata toka nazaliwa. Jamani. Nyie bikra inauma jamani. Hapana. Na ukiwa jitu zima, yani ukiwa mtu mzima kama mimi, ndio nahisi nazidi kukaza. Basi ilikuwa ngumu kuingia mpaka nilikuwa naona kabisa natumia nguvu sana kuingiza, basi ndio nilizidi kuumia maradufu jamani. Nilikuwa naumia visivyo kawaida. Nilikuwa nalia. Nataja majina mpaka ya bibi mzaa babu. Jamani nililia mimi. Acha nianze kujitetea. Nikamwambia Rafaeli, niache eti inauma mno. Nilikuwa nalalamika mno mpaka namng'ata na meno, lakini wapi? Asikii la muadhini wala la mnadi sala. Sasa huyu mkaka nikatamani huyu kiumbe cha Mungu. Nilikuwa nalalamika mpaka nikajikuta nasema Jeda inauma mimi siwezi vumilia. Nilikuwa nalia sana mimi Rahma Jabir. Sitoisahau siku yani bikra yangu imetolewa siku ya birthday yangu. Nilijuta hata kuja jamani. Labda nisingepitia haya mambo. Kuna muda alikuwa anaongeza spidi. Mimi sikujua ndo anamaliza au ndio anaanza. Nilijikuta tu nalia. Jamani mimi hapana. Nililia mno. Ila alimaliza akabaki ananitizama tu machoni. We, nakuja kuona pale tulipokuwa tumelala naona damu. Mungu Baba. Nikajua amenichana mimi. Kufa mimi jamani.
Nikamwambia Rafael umenichana. Nilimuuliza. Kana anitizama tu jamani. Yaani hata anijibu. Nilikuwa nina hasira naye huyu mjinga huyu. Yaani kanibaka. Fanya kitu bila hata ruhusa yangu wala idhini yangu. Nilikasirika vibaya mno. Ndio maana umefanya haya yote, kumbe ulikuwa na dhamira yako, si ndio? Nikajikuta nalia na najuta kumzoea huyu mkaka. Rafael. Nililia sana. Nililia mno. Yaani alikuja akanikumbatia kwa nguvu. Sukuma hatoki. Hapo nahisi hata kaania kujisogeza siwezi kabisa. Yaani maana miguu ilikuwa haina nguvu. Kaniambia ongea utoe hasira zako zote kwangu. Alafu mimi nitakupa maelekezo yote, sawa mama? Sawa mamangu. Nilimtizama, sikuwa na jibu kamili la kumpa kabisa. Nilikuwa nalia mno. Mimi nalalamika tu, nasema amenibaka mimi. Alinibeba mpaka kwenye gari. Alinifunika shuka vizuri tu. Akaniweka kwenye siti, akanipeleka nyumbani kwake. Napajua vizuri kwa tulianza kufahamiana hapo kwenye nyumba yake. Alinipeleka chumbani. Chumba kilikuwa kizuri sana. Akanilaza kwenye kile kitanda cha spring kilichokuwa pale. Nilikuwa namtizama kweli kweli, ila kwa jicho moja baya sana. Kwa kweli sijawahi kumtizama kwa jicho baya kama hivi. Japo nilikuwa nina wasiwasi, ila akawa akapiga simu sehemu moja hivi. Ndio, naomba mkatoe huko vile vitu sawa. Na ile mabox kuna address na watumia mpeleke sasa. Sawa kaka. Nilisikia anaongea na mtu kwenye simu. Nijua tu atakuwa anaelekeza kuhusu kule kutoa kila kitu. Ila nilikuwa namtizama kwa jicho la husband kweli. Yaani sijawahi kumtizama mtu kwa jicho hili. Alinigeukia akaja mpaka kitandani. Akanitizama tu. Hakuuliza akanibeba Hakuuliza akanibeba, acha nianze kurusha miguu. Hebu unanipeleka wapi wewe muuaji? Muuaji mkubwa wewe. Nilimwambia hakujibu, ila alinipeleka bafuni akawa ananisugua. Ila niliona alikuwa anafanya kwa shida sana, maana alikuwa ananishika huku anahema mno. Mpaka nikapata wasiwasi. Alimaliza akanifunika taulo, akanibeba mpaka kitandani naye akaenda kuoga. Sasa naye akarudi kitandani. Unaweza kulala hapa, hamna shida. Sawa. Nilimkata jicho hapo kujiinua tu siwezi, maana nina hasira naye balaa. Siwezi lala hapa, nisije kubakwa mara ya pili tena. Na wewe jambazi mkaka mwenye roho yako mbaya mjini. Nilimtizama, alinitizama tu. Sasa kama unataka turudie tena, endelea kuongea, uone kitakachokutokea. Nilimwona kama ni mtu katili mno. Nilichukia ila sina jinsi. Niligeuka pembeni, nikaamua kulala tu. Ila hakupita muda nilipitiwa na usingizi mzito. Nikalala zangu, ila nilikuwa na wasiwasi. Maana mimi naye nilala vibaya hatari. Sije akapiga mateke hapa. Sikuwa na wasiwasi na mama nilijua nitampanga kwamba nimelala kwa kina Aika. Nikalala zangu, ila sikuwa na amani moyoni hata kidogo. Nilikuwa nina chuki sana na huyu mkaka anayejiita Rafael. Nilala mpaka asubuhi, naamka hivi nipo peke yangu. Kwanza kwa sababu ya mawenge. Nikajua nipo chumbani kwangu. Nyumbani kwetu ndo kufungua macho hivi. Nakutana na kioo, yani najiona wewe chumbani kwangu kwenyewe sina kioo. Cha ukutani kuna kile cha kushika mkononi. Ndio na unajiangalia kuangalia vizuri. Najiona kama binti mfalme nipo kwenye kasri. Basi ndo nikakumbuka kitu kilichotokea jana. Nijisikia vibaya sana, tena zaidi ya sana. Sijawahi kujisikia vibaya kama hivi nilivyojisikia. Niliinama nikaanza kulia, yani kiukweli nikiwa naona kama nimedhalilishwa au kama vile nimenunuliwa fulani hivi. Nimelipwa ndo nitumike, wakati wenzangu wengine huwa wanatongozwa, mimi hata kutongozwa sijatongozwa. Nijisikia vibaya sana. Ni mtoto wa watu, yani mara ya kwanza na ninabakwa kiukweli. Mimi niliona nimebakwa kabisa. Nizidi kuumia baada ya kuona kwamba najitahidi kukanyaga chini najikuta siwezi. Naumia, nilia mara 10 tena kwa sauti. Ila hii nyumba hata wapige kelele vipi huko nje hawakusikii. Nilikuwa nalia mno. Nilijifuta machozi tu, maana kulia kusingerudisha bikira yangu ambayo tayari ishaondoka sasa. Mlango ulifunguliwa, akaingia mama mmoja hivi na kikombe cha chai ya maziwa ya moto. Madam, nimeambiwa unywe chai hapa ya moto. Itakusaidia hali yako, alafu upumzika baada ya masaa 4. Inabidi unywe dawa za kutoa maumivu ya kuzuia mimba. Nilimtizama, alikuwa ni mtu mzima kwa kiasi chake. Sijali mamangu, sijali hivyo vidonge. Nisaidie tu mimi mwenyewe. Nitakunywa muda ukifika sawa. Mimi sitaki kukusumbua mamangu. Tabasamu.
Akaniambia ni kazi yangu na bosi ndio kasema nikuhudumie. Nitabasamu tu nikacheka nikasema sawa. Nilikunywa hiyo chai ya maziwa. Nikamaliza nikashika simu yangu. Sasa ile iPhone sikuwa na hamu hata kuifungua, japo ilivyokuwa imeletwa nilikuwa na furaha sana wakati inaletwa. Nilikaa muda nikanywa dawa, nikarudi kulala. Sikutaka hata kumpigia mama, maana kwa jinsi nilivyokuwa hadi ninapatwa na homa kabisa. Sikutaka kumpa mama yangu wasiwasi. Nilala zangu tu na simu nikaweka pembeni. Sikujua Rafael kaenda wapi, labda itakuwa kaenda kazini. Mimi sijui kabisa, atajua mwenyewe. Nilala nikaja kuamshwa na mtu anabisha hodi. Nilimkaribisha maana mlango ulikuwa wazi. Alikuja yule mama aliyekuja muda ule. Madam, chakula chako hiki hapa. Alikuwa ameleta makaronya ya kuku na juice. Vilikuwa kwenye tray. Nilimtizama tu nikamuuliza, kwani anti hakuna mtu mwingine wa kufanya haya? Eti anti mpaka unafanya afu usiniite madam, mimi naitwa Rahma. Mama alicheka tu yule anti. Niambia usijali, hamna mwingine anayeruhusiwa kuja humu zaidi yangu, binti yangu. Kuna watu tu wawili lakini wenyewe wana kazi zao na sio za humu kwa Rafael. Kozi hapendi masiara kabisa. Nilishtuka nikasema hili jambazi hili sio bure. Ila nilisema moyoni tu. Kwa nini sasa mama watu wengine wasiingie? Alikaa pembeni. Ni mtu mwenye heshima sana. Ila hawa wanawake wadogo wadogo wanakuaga wanajiletaleta sana. Na anaogopa kutumia wadada afu awaache, inakuwa sio vizuri. Ndio maana kaweka sheria hiyo, kwa sababu yeye ni mwanaume hawezi vumilia mdada avue nguo mbele yake afu amwache. Hii sio kweli. Hamna mwanaume anaweza kuvuliwa nguo na mwanamke na akamwacha. Akimwacha huyo atakuwa sio mwanaume kamili. Aliongea maneno yaliyofanyia, yani yalionifanya nicheke kwa nguvu, maana alikuwa ananichekesha sana. Nilicheka maana alikuwa akinichekesha. Jamani, ilibidi nicheke kwanza. Na kwa jinsi nilipochangamka nikajikuta napiga story nyingi sana jamani na yule mama. Nilimzoea, alijikuta mpaka anasahau sasa kuhusu amekuja kufanya nini. Akawa anaanza kunisikiliza mimi. Nilikuwa nikimaliza lakini akabaki na vyombo mkononi huku story zinaendelea. Ila mimi naongea sana. Nilikuja kushtuka baada ya Rafael kurudi. Nilikuja kushtuka baada ya Rafael kurudi. Alirudi majira ya jioni. Habari Mama Salma, shikamoo. Nilikuwa nacheka hadi nikakaa kimya. Mimi yani nilikuwa na hasira naye. Marhaba mwanangu. Naona niwapishe maana nilikuwa nimekuja kumpa company madam hapa. Alisema Mama Salma. Bora maana alikuwa kaboeka sana. Asante mama, alisema Rafael. Mama Salma aliondoa vyombo, sisi tukabaki wawili wenyewe. Nikageuza shingo yangu pembeni, sikutaka kumuona. Alinifuata kule ambako nimegeuzia shingo, aliacha mfuko kwenye kiti, akaja huko nilipo mimi. Nilimtizama tu, sikuwa na jibu la kumpa. Nikamwambia mamangu kwamba nisikilize basi. Najua nimekukosea sana. Nilishtuka nikatoa macho. Wewe unajikuta eh? Sasa wewe endelea mkeo wewe vipi? Umenioa mimi tena? Ishia hapo hapo. Si umeshapata chakula unakitaka au kuna kingine? Alinitizama akaja akanikumbatia. Nikamwambia niache. Nasema niache. Nakutemea mate ujue. Wewe sitaki kushikwa na wewe baba mkatili wewe. Hakuniachia na mimi nguvu za kumsukuma sikuwa nazo. Ikabidi tu nitulize kwa mwanangu maana kiherehere ndio kaniponja hapa. Alinitizama ikabidi nitulie. Nikakumbuka alivyosema jana usiku nikatulia. Unanichukia naelewa Rahma, ila mimi nakupenda. Najua kuna sifa nyingi sana umesikia kuhusu wanajeshi, ila mimi siko hivyo. Mimi nimekuwa mwanajeshi japo sio kazi yangu, kwa hiyo mimi sina nafasi ya wanajeshi. Uone hata nilivyo vile, ni vile tu nilisomea jeshi na kwa ajili ya baba, kwa sababu kila mtoto kwetu lazima apite huko. Sasa si ndio uendelee kujielezea, mimi nakusikiliza. Alinitizama akatabasamu. Akaniambia mimi hapa nina biashara zangu huko na hapa jeshini nipo kwa mkataba tu. Baba alisema nikajiandikishe baada ya kusomea na karibu uishe. Mimi kwanza kuvaa magwanda sipendi. Nilimtizama akaendelea kuongea huku bado kanikumbatia vilivyo. Mimi nina hospitali yangu na namiliki hoteli jeshi. Ni basi tu, na sasa hivi nipo chini ya usimamizi wa mdogo wangu Stefan. Huko hivyo namalizia huu mkataba. Nenda nikasimamie mwenyewe maana yule ni bangi ndio zipo kichwani.
Nikajikuta nacheka. Napenda kusikia stori za matajiri basi. Mimi naona kama movie, ila ni kweli huyu hana sura hata ya jeshi. Mwajeshi gani ana sura soft hivi? Yaani mzuri. Lakini endelea. Alinitizama tu. Hajanizidi akaanza zake kucheka. Maana akajua kama mimi namuona kama vile yeye storyteller. Akaniambia kwetu tupo wawili tu, mimi na Stefano. Wazazi wetu wapo huko Canada. Wapo Canada. Baba anafanya kazi huko kwenye ubalozi wa nje ya nchi nchini Canada. Nikajikuta nasema kweli? Sio unanipanga. Unajua mimi muda wote nilikuwa naona kama utani. Yaani mimi hata mtu ambaye anaambia kapanda ndege nambishia. Yaani kwa nini inakuwa ngumu sana sasa huyu kuanza kuniambia watu wa kuishi Canada. Nikaona kama vile ananipanga tu. Hana lolote. Alicheka kweli, yani ndio kabisa nikajua ananipanga. Hapo akazidisha kicheko jamani. Unaniongopea? Mwenzangu Canada sio kweli. Alinitizama. Akajua siamini. Sawa, mimi ya kwangu tayari hivyo, nataka unipe ya kwako. Wewe hapo sawa eh? Nilimtizama tu. Mimi sikuongopei, hata mimi nakwambia ukweli. Muda huu nina kitaulo tu hapo, nikajikuta tunachangamka tena. Utasema sio mtu ambaye nilikuwa nina hasira naye. Ila ni maneno ya yule mama Salma alinipa motivation kidogo. Niliamini ninapendwa japo sijatongozwa. Maana alisema hata marafiki wa kike huwa hana, hajawahi kuwaleta hapa nyumbani. Nilijipa moyo kuwa napendwa, nijikuta namhadithia vyote ambavyo sikuwahi kumhadithia hata Aisha kwamba mimi niliishia form 4 kisa pesa, maana yule angezidi kunidharau. Nimwambie tu sitaki kusoma mimi mwenyewe. Yeye nikimhadithia kila kitu tena kwa hisia hadi nikawa nalia. Sasa alinikumbatia kwa nguvu na mimi nikamkumbatia sasa kwa nguvu pia. Nilimpa ushirikiano kwenye kumbato letu. Usijali, ushakuwa na mimi. Sasa matatizo yako ni matatizo yangu ujue. Mimi nakupenda sana mke wangu ujue. Nilimtizama tu nikazidi kulia. Akanipa maji nikanywa. Haya, pole mke wangu. Usilie sasa. Akawa ananitizama mimi nipo napandisha vile vikwikwi vya kulia. Nilimtizama tu Rafael hapo macho mekundu balaa. Alinitizama akaanza kunipa juice jamani. Huyo mkaka hapana. Mbona kwenye hili jambo la juice ni moto. Nahisi hata kama hisia zako hazipo hapo, ila sikutaja, ila zitakuja. Sijui ni mchawi. Na mimi nikaanza kumpa ushirikiano. Sasa tukawa tuna bilingitana tu pale kitandani. Akaanza kama kawaida yake, anashika kwenye shingo taratibu, anapitisha ulimi, anapitisha mpaka sikioni. Jamani, nilikuwa nasisimka dakika mbili nyingi. Akaanza kutoa visauti vya ajabu. Na mimi ninachokitaka jamani, hapana, nilizidi kumchanganya maana inaonekana vile visauti vyenyewe yeye anavipenda kabisa. Anaupeleka mkono kule, aliupeleka mkono kule kule kwenye utamu. Nilimsaidia kutanua miguu. Mami, umeelewa tayari kwamba ndio upo sensitive hivi mke wangu mzuri, alisema Rafaeli. Sikumjibu. Ngoja sasa niweke, maana inaonekana unataka. Inaonekana unataka. Nilishtuka maana nilikumbuka inavyouma. Hapana Rafaeli, tafadhali usiweke na kuomba eti. Inauma sana babangu. Niache nipumzike hata siku mbili, najua unapenda. Nikajitetea alicheka, nikajitetea alicheka tu. Akatoka pembeni, akanishika kwenye shavu. Akaniambia, unajua mke wangu, wewe ni mtamu sana ujue. Mimi natamani ibaki humo humo. Basi usiniangalie maana nitaendelea nilipoishia. Nilicheka tu. Nikamwona huyu bangi kweli yani. Sasa leo hapana. Nionee huruma. Unajua inauma. Mimi naona kubwa kama ile tango la 2000. Alicheka kwa sauti. Mamangu, umetoa kiasi hiko ka. Ni vile tu hujazoea bana. Hata sio kubwa. Wewe ishike uone. Guys. Nishike we. Sitaki. Mamangu kanikataza. Nikacheka. Naambia kwanza umenikumbusha. Mamako haja kupigia. Nilimtizama tu. Kuna muda alipiga sikupokea ujue. Ngoja nimsikilize. Nasema tu hivyo na simu inaita. Jamani, alikuwa ni mama. Kwa hiyo wewe mjinga ndio hurudi. Hivyo nadhani mimi kazi hapa nitaweza mwenyewe. Wewe mjinga. Mama jamani, nauma ujue. Nilimtizama Rafael. Alikuwa ananiambia niende kesho, hivyo nimwambie mama. Mama bwana, Mimi nitakuja kesho. Bado kuna vitu tunamalizia. Hebu nipe simu niongee na Aika kwanza. Maana nahisi haupo kwa Aika. Moyo wangu ulilipuka pa. Mama, kwa hiyo huniamini au? Lini mimi nikaenda sehemu tofauti na kina Aika? Nyinyi mabinti mna mambo mengi sana. Basi mna maana. Tunaamini mnakwenda kwa wanaume. Mimi mwenyewe nilikuwa binti. Haya bwana, hiyo kesho wahi mapema. Maana kuna mizigo ililetwa jana usiku ujue. Nilimtizama kwanza Rafael. Maana sawa mama, nakuja mapema usijali. Usifungue tu mizigo yangu shoga yangu, maana wewe naye ni mbea kama nini. We, komaga huko. Wai tu. Alikata simu. Kwa nini mmemdanganya mamako? Unamwogopa? Nilimtizama tu. Wewe mji mama yangu. Atataka nimwambie kuanzia mwanzo hadi mwisho. Humjui tu. Yaani anakuwaga mbea kama nini. Mpaka anatisha wallahi. Hivyo nitamwambia nikiwa namuona na kila kitu usijali, maana anajua sitaki kuwa na mwanaume, kwa hiyo atataka kujua imekuwaje. Nimwambia Rafaeli ila mama yako anakupenda sana. Nilicheka tu maana alikuwa hamjui vizuri mama yangu cha mdomo. Haya, tuwe serious sasa Rahma. Unahisi ni kitu gani sasa hivi ukifanya utakuwa na furaha nacho cha maendeleo yako binafsi? Au nikupeleke chuo ukaanze diploma? Nijikuta nacheka tu. Nilihisi ni ananitania tu. Huyo mjinga, nikacheka. Hivi unajua kama mimi nipo serious? Sitani hata robo ujue mpenzi wangu. Nipo serious na hili swala. Nilimtizama tu. Hebu niambie, unaweza kufanya nini mke wangu? Nilimtizama tu, nikaanza kumwambia ujue Rafaeli, acha utani. Kwa kipi hasa nilicho nacho mimi mdada Uswahilini mpaka unifanyie haya yote? Alinitizama tu. Na kuomba sana, wewe ni mtu mmoja wa thamani sana kwenye maisha yangu. Ujue Rahma, hakuna mtu na appreciate kama wewe Rahma. Wewe ni wa muhimu sana kwangu. Nipo tayari hata kukupa uhai wangu kwa ajili yako mpenzi wangu. Nilimtizama tu, nikakaa kimya kwa muda kidogo. Huko umefika mbali. Sasa haya niwe serious na mimi. Kwenda shule kwa kweli siwezi, nitakuongopea. Kwenda shule sio kweli jamani. Labda kama ni biashara, labda kimgahawa, kwa sababu mimi mambo ya jikoni ninapenda sana. Alinitizama kwa muda. Kwa sasa anambia sawa, nimekuelewa vizuri, tunaweza kulala maana kesho hapa sasa niwahi kazini nawe pia. Asubuhi ilifika. Sasa leo nilikuwa na nguvu kidogo hata za kutembea. Niliamka nikajiandaa. Rafaeli alikuwa ameniletea nguo zingine jana. Nilivaa ilikuwa ni kago na t-shirt jeupe na mtandio wangu mweusi. Hapo nina kiiPhone changu jamani, nilipendeza sio poa. Nikapanda gari na mpenzi wangu akanipeleka mpaka kazini kwa mama. Yeye alikuwa na haraka na kazini kwake, hivyo yeye hakushuka. Nilishuka mimi peke yangu tu. Yeye akaondoka kuelekea kazini. Maana alikuwa kavaa magwanda ya kijeshi tayari. Mimi nikanyoka mpaka kazini kwa mama. Mama alikuwa ashafungua kwa maana siku za kazi huwa anawahi mapema. Kwa kuna wale wa chai na mgahawa wetu upo Magomeni pale, japo tunakaa huko Tandika. Malkia, umekuja na kuona umependeza kulikoni? Uliondoka na nguo zingine, umerudi na nguo zingine. Hiyo birthday ilikuwa pambe. Naona mambo moto. Hebu vaa hiyo aproni uhudumie wateja mpuuzi wewe. Hizi kelele nilikuwa nimezipumzika kwa muda, nimerudi tena kwenye makelele. Nilivaa hiyo apron nikaenda kuhudumia wateja waliokuwa wamekuja pale. Nilihudumia nikamaliza, nikaenda kuosha vyombo. Kibembe kilikuwa kwenye kuchuchumaa. Ikabidi nikachukue kistuli nikae, wakati sio kawaida yangu. Mama akanitazama tu. Yaani nilipomaliza nikarudi jikoni. Hii siku Rafaeli hakuja kula hapa, ila sikushangaa, labda pengine alikuwa anaona aibu kukutana uso kwa uso na mama yangu. Shogangu, umemaliza hapo? Mbona nakuona haupo sawa? Vipi uko pi au? Aliuliza. Mama nilimtizama tu nikamjibu hapana. Acha simu iite. Nikaitoa ile iPhone. Sasa mama si ndo kuiona. Mimi nitoka nimeiseti kule kule kwa Rafaeli. Alikuwa ni Aika. Nilipokea nikatoka pembeni. Shoga, nimekuona online, vipi umepata simu? Nikamwambia ndio nimepata. Nani kakupa shoga yangu? Umejiokotea mshepa mgahawani nini?
Kaambia hapana bana. Ilikuwa ni vipesi. Nikamwambia hapana bana. Ilikuwa ni vijipesa vyangu nimejiwekeza wekeza hapa. Ndio nimenunua hii, sijui hata aina. Mimi basi nazijua hata simu zenyewe basi. Wewe sijui utakuwa galini. Haya mama, nilikuwa nakupa hai shoga yangu. Maana niko hapa na mashosti zangu eti hawaamini kama naweza kuwa na shoga Mswahili. Ndio nikaamua nikupigie. Haya baadaye. Sawa. Nilikata simu ila sikupenda alichokuwa ananiambia bwana. Yaani huyu da hapana. Ila nishamzoea, nitafanyaje sasa ndo chawa tena. Muda ulikwenda na ulifika muda wa kurudi nyumbani. Mama ilibidi akae na mimi baada ya kufika nyumbani. Yaani hata chumbani sijafika. Kaniambia mpuzi, niambie kila kitu, maana nakuona haupo sawa kabisa. Niambie nini shida. Na uniambie ukweli mtupu, yaani ukijiriki kuniongopea na kuzibua, maana nakujua vizuri kwenye haya mambo. Nyuma yake hayupo haika. Sijui unaelewa, mabinti nawajua. Kwa hiyo kama ushapata wa kumpata, sema tu mimi ndo mama yako. Nikupe ushauri, sio baadaye unaita mimba isiyokuwa na baba hapa. Nitakukata haya masikio. Alizungumza mama. Mama naye jamani, ni vile tu ujue. Ngoja nikwambie kila kitu sasa mama wangu. Ujue mama, mimi sasa hivi ni mkubwa, na miaka 26. Sasa sio mdogo mama wangu. Hivyo basi nimepata boyfriend. Mama ni mtu poa sana na hana longolongo. Mama alinitizama jicho la wewe. Haya, subiri shauri yako. Ehe, mlikutanaje? Yaani mlikutanaje kutanaje? Nilimtizama mama kwa muda, nikamhadithia vyote hadi vilivyotoka hadi vilivyotoka, nikamueleza kila kitu. Hadi historia yake alinipatia Rafael kuhusu yeye na familia yake. Mama alikuwa akinisikiliza. Akaniambia mtoto mpuzi kweli. Kumbe ni yule alikuwa anakuja pale na magwanda yake ya jeshi. Ndio maana yule sio mwingine. Ndiye mama, ndio yule sio mwingine. Kwa hiyo kaona unifiche, sio kwamba nitakufanya kitu gani. Yaani mpaka ushinde kusema yeye mwenyewe. Hivi ujue kama wewe ni mpuzi sana. Haya, ushaingia kwa mwanajeshi, kitakulamba wewe, shauri yako. Yaani wala ni kujeni. Ni kujiua mapema kabisa. Hivi hivi unavyojiona unakufa kweli tena ehe. Kwa hiyo mlikutana naye tayari kimwili. Hili swali nalo yaani lilinitia aibu mno. Nikaanza zangu kucheka cheka tu kama vile nimechanganyikiwa, niko busy kweli. Nacheka vibaya mno. Mimi siwezi kumjibu hili swali bwana. Nikazidi kucheka tu kama chizi fulani. Haya ndo hayo. Ehe, umesema anaitwa nani? Sikukusikia vizuri. Mama aliuliza na mimi nikamjibu anaitwa Rafael. Mama alinitazama kwa jicho kali kweli. Maana hapo alikuwa serious na uso umebadilika. Vipi kuhusu dini itakuwaje? Wewe unabadili au yeye anabadili? Au ndo mnachezeana? Mnaishia kununuliana simu za WhatsApp. Hatimaye anakuacha, si ndio? Hili nalo linishtua maana hatujajadili lolote kuhusu dini wala ndoa. Nilikaa kimya. Jibu huo na si ndio? Sasa nakupa wiki moja tu nijue ni nani anabadilisha dini. Mipango ya ndoa, maana wewe sio mwanafunzi. Hapana, sijui unaelewa, unipe hayo majibu mapema na upesi, sio hapa nakuwa nafuga wazinifu. Katika hilo sichekeshi, maana kwa mara moja sio mbaya. Maana najua vijana sasa hivi hamwezi kukubaliana mpaka mkutane kimwili. Hilo tunalielewa vizuri. Haya, mara moja moja ni sawa. Tena kukutana bado mzima kabisa. Kwa hiyo naomba muongee kuhusu hilo. Mimi sitaki kufuga wazinifu. Kwa niaba ya baba yako hayupo ndio uniletee ujinga hapana Rahma. Tutagombana. Kwa hiyo naomba uongee na huyo mjinga mwenzio. Masihara kwenye hili sitaki kabisa. Sijui unaelewa wewe mtoto. Hili nalo linishika na inabidi lifanywe kazi haraka sana. Maana ni kweli maneno aliyoongea mama hayana ukakasi. Yalikuwa makali yenye ushauri na hekima ndani yake. Nilifikiria sana kuhusu hili kwa kweli. Niliingia chumbani na kumpigia simu Rafaeli. Hakupokea. Nilizidi kuchanganyikiwa kabisa, yani maana yeye hajanikaa sawa kabisa. Yaani niliamua kulala japo kwa shida, nijaribu kukesha hata mtandaoni ili nipoteze kabisa. Asubuhi palikucha ili mambo mengine nayo yaendelee. Sasa maana hili hapana, sio sawa kabisa. Niliamka mapema sana na kichwa kilikuwa kinaniuma mno kutokana na kuwaza sana usiku mzima. Niliamua zangu kufanya usafi na mambo mengine yaendelee.
Sasa mama naye aliamka akanitizama. Akaniambia unaweza kupumzika kwa leo, maana kazi uliyofanya sio ndogo. Ila na mimi kazi niliyokupa naomba uniwasilishie majibu. Umesikia wewe? Mimi natoka zangu, nadhani tumeelewana. Hapo ya binti wa mie. Mama alitoka zake kwenda huko mgahawani. Mimi nikabaki hapa mwenyewe nyumbani peke yangu. Nilifanya mambo yangu na kwenda kufungua sasa zile zawadi nilizoletewa na Rafael. Ilikuwa ni maboksi ambayo yalikuwa mle kwenye lile hema ile siku ya birthday yangu. Nilifungua nilikuta vitu vingi sana. Kulikuwa kuna nguo, mikufu, viatu na vitu vingine vingi kama hivyo. Nilifurahi sana. Ila sasa nilikuwa sijaongea na Rafael toka alivyonileta jana hapa na gari lake. Nilijua ni mambo yake ya kazini. Nilimtumia SMS nzuri sana. Nikamwambia asante kwa zawadi. Nilikuwa nimechoka tayari. Niliamua kulala zangu. Na kuja kushtuka hivi saa 10 tena, ni simu ilikuwa inaita, ni Rafael alikuwa ananipigia. Nikapokea maana nilikuwa na hamu naye ambavyo vibaya mno. Rafael akaniambia nina kitu cha muhimu nataka niongee na wewe. Naomba tukutane mimi na wewe. Tulijikuta tunaongea kwa pamoja. Nijisikia tu kucheka maana vinachekesha. Ningekuwa karibu yako ningekupiga makofi. Haya, nielekeze sasa hapo ulipo nije nikufuate, nataka tupange sehemu iliyotulia. Sawa mke wangu. Ni jambo urgently sana nakuomba. Nilimuelekeza nilipo, nilivaa zangu kigauni changu juu, nikaweka mtandio, nilijipodoa tafikiri na kwenda kwenye sherehe. Ako mwenzangu, nilimwambia mama sehemu ambayo atakuta funguo. Mimi nilikuwa natoka, nilivaa moja ya nguo alizonipa Rafael kwenye zawadi zangu za birthday. Nilipendeza in short. Jamani, nilionekana pambe sana. Alikuja Rafael, tukaenda moja kwa moja hadi kule maeneo ya Palm Village kule Masaki. Kulikuwa kumetulia sana, yani afu kule watu wengi ni wazungu, sio Waswahili kama mimi cheusi mangara. Jamani, japo nina karangi ila nilijiona kabisa hapa sio level zangu. Tuliagiza vinywaji tu, maana Rafael alikuwa anaonekana hayuko sawa kabisa. Mimi nilimuona kabisa. Anza kuongea wewe Rahma. Nilimtizama tu nikashia pumzi. Nikamwambia Rafael, mamangu aliniuliza kuhusu wewe na nimemjibu kama inavyotakiwa. Sasa ila amesema kwamba shida moja, hatuwezi kuwa kwenye mahusiano bila malengo, na malengo anayosema yeye ni ndoa na sio kingine kati ya hicho. Mume wangu, nadhani hapo utakuwa umenielewa. Na tatizo sio ndoa bali ni dini. Amesema anataka jibu kama haiwezekani, akasema tuvunje haya mahusiano. Nilisema nikamwambia Rafaeli. Alinitizama kwa muda kidogo, akameza mate, kisha akaniangalia. Akaniambia, ujue Rahma, mimi nakupenda sana. Ila tatizo mimi kwangu ni dini. Nimeshirikisha wazazi wamekubali, ila wamesema labda wewe badili dini. Mimi nikasema nitaongea na wewe, na mimi nahisi wewe huwezi, na ninaogopa kukupoteza mke wangu. Nilimtizama sana mume wangu kwa huruma, nitamani nikumbatie, ila pale ni mbele za watu. Siwezi, mimi na aibu mno. Nikamwambia usijali mume wangu, mimi nitabadili, haina shida mume wangu. Ili mradi nikufuate wewe, hapo usijali. Unajua anasemaga mwanamke hana dini. Alinishangaa kaniuliza kwa mshangao. Ni kweli Rahma? Nilitikisa kichwa kwamba namaanisha. Ila usijali mama wangu, ni mtu poa sana. Hana tatizo, sawa mume wangu kipenzi. Hilo limeisha. Aliinuka akaja kunikumbatia kwa nyuma. Akanikisi kwenye shavu, nilifurahi. Alimpigia pale pale mama yake. Kaongea naye, mama yake na baba yake jamani. Nao ni watu poa mno. Yaani nilishukuru sana yani. Nilifurahi wakanikaribisha vyema. Unajua mpenzi wangu, mimi kingine ambacho kilifanya nikupende ni ile siku ya kwanza ulipofika ukaenda jikoni, nilipenda sana. Unajua bana kupika, nikukuoa. Nikikuoa nafukuza wafanyakazi wote jikoni. Utakuwa unapika wewe hapo mke wangu. Nitabasamu tu, alirudisha nyuma. Alinirudisha nyumbani. Sasa na yeye aliondoka na mama. Nilimwambia alivyotoka kazini mamangu hakuwa na tabu kabisa. Mamangu sema tu kakaa Uswahilini, ndio maana na mamangu ana roho ya kizungu. Basi siku zilipita bana, na mimi nikawa nimebadili dini na kutambulishwa kwenye kanisa ambalo alikuwa anasali mume wangu, ipo pale Magomeni kanisani. Na wakwe zangu alikuja sasa na shemeji yangu kupanga ratiba za ndoa. Walipanga siku ya ndoa na nilikuwa sijamwambia Aika.
wala familia, ila hili la ndoa ndio niliwaambia wote na familia yao kwa ujumla. Mamake alifurahi sana na kakake alifurahi sana, maana kama nisingeolewa au nikapata mimba, yani ingekuwa yeye ndio cause, kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza kunikutanisha na mimi na Rafael. Ila kwa hakika hakukaa sawa na ni kama alikasirika, na ninamjua mama wivu. Mimi nikaona ni wivu wake akipuuzi. Acha mimi niolewe na jina langu la Kikristo naitwa Rachel. Ndoa yangu ilikuwa babu kubwa jamani, ilipendeza mno. Jamani, nilijua kupendeza sana. Yaani nilinoga sana na lile shela langu jeupe la wigi langu. Unajua huku hawachoragi wala hawajazanagi ma makeup mengi. Nilipakwa simple makeup lakini ilipendeza kwa msaada wa sura yangu baby face. Na pia kulikuwa na sherehe hii ndio ilikuwa funga kazi. Jamani, nilitunzwa mimi. Mume wangu hati ya hoteli jamani, mimi niliomba restaurant, nimepewa hoteli. Jamani, hili lilikuwa yani linanifurahisha sana. Mama mkwe alimpa mamangu hati ya nyumba. Mama naye alifurahi sana. Jamani, nilijiona mwenye bahati. Sijaolewa tu na mjela, bali na bilionea. Na ni mtu ambaye kwao hawana shida ndogo ndogo. Jamani, mama alikuja sikioni mwangu na kuninong'oneza, usubiri mwanangu, unaona umefanikiwa kupitia mimi, kupitia nini? Sasa mwanangu, umefanikiwa tu kupitia mume wako. Sio kila kitu, sio kila mtu anafanikiwa kupitia masomo jamani. Siwezi kutaja vyote, ila nilitunzwa sana. Sijui nisemaje. Nakumbuka Ika alikuja sikioni akaniambia kitu. Subiri uone ya kwangu. Nilicheka tu, nikajua ni utani tu kama rafiki. Nilisema nasubiria kwa hilo. Hii siku nilikuwa na furaha sana. Yaani, lakini sherehe ilisha na mimi na mume wangu hatukwenda nyumbani, tulikwenda hotelini kwangu. Nilipokuwa nimekabidhiwa na mume wangu. Nilikuwa nimemiss jamani. Sijui nisemaje. Tulipofika yani wakaondoka, nilimdaka na juice. Sijui alikuwa anataka kusema nini. Mimi nilimdakia juu kwa juu. Na kwa jinsi nilivyokuwa nimemkumbuka. Jamani, naye akanikamatia vizuri kiunoni jamani. Endelea kunipa juice. Huku ananipapasa mimi jamani, mbona nilihisi kuchanganyikiwa. Yaani nilijaa basi, nilikuwa nawashwa tu. Sina lolote hapa basi, najichekesha chekesha tu. Na kujilainisha jamani. Akaniambia mke wangu, mimi si nipo. Kwa nini unataka saa haraka? Au tuende tukaoge wote mke wangu? Mchununu. Siete. Nilimtizama maana hapa nilikuwa ananikatisha mudi yangu. Sasa nenda mwenyewe. Kimaliza utaniambia, mimi nakusubiri. Akaniambia ushanuna, basi twende wote. Basi tukaoge wewe. Nikamwambia kaoge mwenyewe, mimi niache. Basi alioga na mimi nikaoga. Tukarudi sasa chumbani. Jamani. Aliendelea na alipoishia. Jamani, hii mara ilinichanganya zaidi. Kuna vitu alikuwa anavifanya mimi hata sijavizoea kabisa. Mara najikuta anapata hamu ya kula pipi yangu. Nililamba kisawa sawa jamani. Hakikisha sifanyi kwa pupa. Niliinyonya sana hii pipi. Akaanza kazi yake. Mbona alikuwa amenifanyia mkaka basi, wakati yeye anakuna huku kwenye naniliu, mkono upo hapa kwenye juu. Ile imani. Maana nilikuwa nalialia. Ana yeye kwa maelezo yake anasema eti visauti vinamchanganya. Basi ndo alikuwa ananifanyia sifa mpaka anaanza kulia. Maana nikilia ndo kama vile sasa nampandisha midadi. Kuna muda naziba mdomo, yeye anautoa mkono mdomoni. Akaona basi isiwe kesi, akaamua kunipa lips zake. Jamani, nilikuwa nazishambulia. Kuna muda mambo yananizidia sana, na utoa mdomo napiga tena kelele. Mi hapana, kama niko pagaa apagae mwenyewe. Anayechemi yako. Basi alikuwa ananikomoa tu na kama vilima. Basi huyo tulivivuka vyote jamani, nahisi milima na mabonde tuliyavuka. Tukatoka hapo tukaingia bafuni. Huko ndo ilikuwa ni purukushani, patashika nguo kuchanika. Tulimaliza tukiwa wote hoi, yani hatuna hali. Naambia usivae, nikitaka kukuchukua na kupumzisha, chukua bila heka heka za kutoana, maana it brace. Nilicheka tu. Kuvaa ndio tulilala saa 11, simu yake iliita. Mimi nilikuwa nimelala bado. Alikuja kuniamsha na kuniambia kwamba kuna safari ya lazima ya kikazi. Hii ndio misheni yake ya mwisho jeshini, ila atachelewa mno.
Nilikubali, tuliamka, ilibidi sasa tuende nyumbani. Maana mimi sina ninaloongea pale hotelini. Maana mimi sina ninalongojea pale hotelini. Nilikwenda nyumbani na nikabaki na wakwe zangu naye akaondoka. Ulipita muda kama miezi mitatu na mawasiliano yalikuwa shida sana. Mimi hata sikujali na pale nyumbani wakwe zangu waliondoka, ila Stefano hakuondoka, alisema anabaki kunilinda. Nilikubali na ni mcheshi pia. Ila mimi nilikuwa nafanya mambo yangu, maana sasa hivi niliitwa CEO wa ile hoteli alionipa mume wangu, na nilikuwa nimependeza pendeza jamani. Yaani nimezidi kuwa mrembo. Nilikuwa siendi kazini, mimi ni bosi sana. Mimi ni bosi na nilikuwa nina gubu. Hai Mama Salma alikuwa hanielewi. Jamani, mimi mwenyewe nilikuwa sielewi nimetokea wapi jamani. Yaani mtu anaweza kupika, mimi nikasema sitaki kukila iko chakula. Uvivu sasa ndio ukawa umenizidi. Ila Mama Salma alikuwa ndo pekee alinivumilia vitimbwi vyangu na sio mwingine, maana hadi wale wadada wawili waliondoka sasa. Hii siku nilikuwa nimekaa zangu sina hili wala lile. Nikaona SMS WhatsApp, namba iliyotuma ni Aika. Jamani, nilikuwa sijaongea naye muda mrefu. Nikaona akatuma video na SMS, yani video inaonyesha yupo na mume wangu. Jamani, nilichoka. Yaani wapo kitandani utupu na kumwegemea kifuani, nikasirika jamani, nikapiga kelele chini nyingi sana. Mwisho nikaanguka nikazimia. Nilikuja kuzinduka nipo chumbani pembeni, yupo Mama Salma kwa upande mwingine, huyu yupo mama, na upande mwingine yupo mama wa pembeni kwenye kiti, yupo Stefano. Nilipowaona nilijihisi mapigo yangu ya moyo yanakwenda mbio. Nikakumbuka ile video nikajikuta nalia. Nililia sana. Wewe Rachel, unajua unavolia unatuumiza. Unaumiza afya ya mtoto. Unajua ni mjinga. Kwanza unalia nini? Niliwatizama Mama Salma na mama, nikauliza nina mimba? Wakajibu ndio unayo. Nilionyesha kufurahi japo nilifurahi ndio, ila nilikuwa tayari nina tatizo kwenye moyo kuhusu mume wangu na Aika jamani. Maana ilifanya nikakumbuka ile kauli yake ya mara ya mwisho siku yangu ya harusi. Nililia kwa sauti kali. Nililia jamani. Nilipoulizwa nikasema ni machozi ya furaha. Basi mama yangu alikaa siku mbili tatu kuangalia afya yangu na alimwacha Mama Salma na Stefano uangalizi juu yangu mimi na mwanangu, in case kama kuna kitu kitatokea amjulishe. Na Mama Salma alikuwa mwangalizi mzuri kwangu na alivumilia kisirani changu kwa kweli jamani, na ninahisi hata yeye alinivumilia toka mwanzo kwa sababu alihisi nitakuwa ni mjamzito. Na kweli ilikuwa mimi ni mjamzito wa miezi 3. Muda huo tayari siku zilipita nyingi na nikawa na mimba yangu. Tayari na miezi 7. Muda huo mume wangu hajarudi, yani hata bado. Aika alikuwa ananitumia zile video, basi mimi navumilia moyoni. Na simwambie mtu, maana nikimwambia mama atasema nirudi nyumbani, na mimi sitaki na hawa ndugu wa mume siwaamini. Wanaweza wakaamini kumbe wanajua mume wanachofanya. Nikawa nimekufa nalo moyoni, japo nilikonda sana kutokana na mawazo. Isiku nimekaa zangu ndani, nashangaa mtu anapitiliza bila hodi. Kuinua macho ni mume wangu na magwanda ya jeshi, na hivi nilikuwa nina tumbo kubwa basi hata kuinuka nimzabe kofi nguvu hizo zilikuwa sina. Nikajikuta tu namsubiri afike, na kweli eti akaingia kwanza bafuni, na hivi alinisalimia sikuitika. Akatoka akanifuata, sasa mke wangu, ujue nina furaha na nimekuletea zawadi ya gari. Kuna mtoto wangu ujue. Aliniambia Stefano toka hapo, toka nipo jeshini. Kwa nini hukuniambia? Au ulitaka unifanye surprise eh? Si ndio? Akanisogelea. Aliendelea na kazi yake na mimi nikawa nampa ushirikiano ipasavyo yani. Nikajikuta nasahau kama nina hasira naye kabisa. Akatoka hapo akashika hapa kwenye kifua. Akakakamia jamani. Hajawahi kunigusa hapo, ila aliponigusa nilihisi msisimko wa ajabu mno. Yaani na alipakazania. Maana aliona pana kanikamata. Sasa aliendelea kuniandaa nikisha nimezidiwa. Sasa sijiwezi kabisa, ndipo akaiweka sasa goli la kwanza. Iliwahi kuja, na pili ilitumia muda sana kulipata. Ili ilitusumbua mno, yani nilikesha. Ila hakutumia mambo mengi kwa nilikuwa nina mimba. Hivyo tulifanya kwa uangalifu mkubwa sana. Yani ni shughuli iliyopo hapa. Tulimaliza akanibeba mpaka bafuni tukaoga si wote huko. Napo alitaka nikampa, yani nilijikuta nasahau kama nina hasira naye.
Baada hapo ndo tukakaa kitandani. Sasa tukaanza kuongea. Niambia, unajua mke wangu, sio kila hasira inamalizwa kwa maneno. Najua una hasira na mimi, ila nyingine inamalizwa kama hivyo. Haya, niulize, nipo hapa mtuhumiwa wako na wewe ndo jaji wangu. Je, mimi nakupendaga sana? Najua hutoniuliza kwa hasira, utaniuliza kwa ustaarabu. Niko hapa kukujibu kila swali bosi wangu. Nilimkata jicho baya kweli yani. Kwa hiyo mimi ni mpuuzi, si ndio? Nimekaa hapa nimebadili na dini. Huwa nakwenda kukutana na mwanamke tena wa dini iliyotoka. Licha ya hivyo ni rafiki yangu kweli Rafael. Alinitizama maana muda huo na machozi alikuwa ananitoka mengi kweli kweli. Akanichukua akanikumbatia. Akaniambia, unaamini hilo? Mwanaume ambaye katoka kukutana na mwanamke wiki nyuma anaweza kweli kupata goli la kwanza mapema hivi mke wangu? Wewe kwani hujasoma biology kwenye reproduction? Nilimtizama tu maana anaongea na video ninazo. Kwa hiyo hizi video ni za muda gani? Yaani niambie mume wangu. Au kabla ya kuwa na mimi ulikuwa unatembea na rafiki yangu kwamba alikuwa amezitunza? Alinitizama tu. Hicho ndicho nataka nieleze. Sasa mama, hizo video mimi mwenyewe nilikuwa natumiwa na mwisho wa siku nikamblock huyo, ni yake ni kuumiza ndoa yetu. Mamangu, hiyo ni AI, very creative edit app. Yaani kila kitu una edit. Wewe leta nikuonyeshe. Akachukua simu yangu, akachukua picha yangu na ya kwake, tumevaa na zipo mbalimbali. Akaingia sijui ni kwenye app gani. Mwisho wa siku ikaja na video kama alivyonitumia Aika. Umeona alichokifanya huyo mjinga? Mjinga wako Aika. Nilishangaa jamani. Niliona mapya haya kwa kweli. Hizi edit zitavunja ndoa za watu siku yake. Basi nilielewa, nikamsamehe kabisa. Mume wangu nikampa tena aichape upya, maana ile nilifanya nilikuwa na hasira. Alinipa tena safari hii nilienjoy jamani, japo alikuwa anakataa kunipa, nikamchamba nikichambo juu, akanipa ila kwa uangalifu, na tulisema hii ndio siku yetu ya mwisho kufanya hivi mpaka nitakapojifungua, na yeye atakuwa na mimi muda wote kwa sababu ashamaliza mkataba na jeshi. Nilifurahi. Na hapa nimemblock huyo Aika, maana nimemwona ni mvurugaji wa ndoa yangu. Kanikondesha mimi mtoto wa watu, na mume wangu ananijali kama nini. Hapa tunasubiri mtoto wetu, yani tushatafuta hadi majina, utafikiri kazaliwa tayari. Tunajua jinsia ila sisemi jinsia gani. Jamani, huo ndio mwisho wa simulizi yetu hii nzuri, hadithi yetu nzuri ya Mjeda. Naumia.